Niwashukuru sana na Mungu awabariki kwa kuona hivyo, lakini pia nikushukuru wewe mwanamke uliofika siku ya leo. Wewe ni mtu wa pekee sana, na haya mafundisho ambayo utayapata hapa wewe yatakusaidia, lakini wale wenzao ambao hawajaja watapata changamoto. Bwana Yesu atusaidie sana. Niko mbele yako kwa ajili ya kuleta somo linaloitwa malezi ya watoto. Niko kwenye malezi ya watoto. Malezi ya watoto nikizungumza ni watoto wa aina mbili. Kuna watoto wakubwa na watoto wadogo, lakini wote mimi nitapita humo humo, na wewe pia utaangalia ni namna gani tunavyoweza kuwalea watoto wetu katika maadili yaliyo mema. Watoto sasa hivi, wachungaji washirika, wanawake, watoto sasa hivi ni changamoto sana sana sana. Labda kuna kitu nakumbushwa, kama nafikiri jana nilikuwepo, lakini wengine hawanifahamu. Ninaitwa Mchungaji Mariam Rock kwa jina iliyozoeleka. Niko hapo tu, siko mbali kutoka hapa kwenda kanisani kwetu. Tuko pale tunatumika Kibada Nyusite. Lakini kwa neema ya Mungu nimepata neema ya kupata masomo mawili katika kipindi hiki. Somo la moyo wa ibada jana tulijifunza, na leo tunaangalia somo la watoto. Na ukifuatilia, ukifanya utafiti, unaonyesha watoto sasa hivi ni changamoto kubwa. Na kwa sababu watoto ni changamoto kubwa, basi mwanamke ulioko hapa una bahati. Tujifunze tunafanyeje namna kuwalea watoto wetu. Hebu andika somo linalosema malezi ya watoto. Malezi ya watoto. Maandiko yetu ya msingi ni Kumbukumbu sura ya 6 ule mstari wa 5 hadi wa 7. Na mada kuu ambayo inazungumzia au kiini cha kusimamia ni njia tatu za kujifunza zitakazowasaidia watoto kukua wakiwa na tabia njema. Somo ni malezi ya watoto, andiko ni Kumbukumbu la Torati sura 6 ule mstari wa 7 hadi wa 5 hadi wa 7. Lakini mada kuu ambayo tunazungumzia ni njia tatu za kujifunza zitakazowasaidia watoto kukua wakiwa na tabia njema. Hebu naomba moja anisomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ni andiko ambalo tumeshaizoea. Kama umeona, naomba unisomee Kumbukumbu la Torati hiyo sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 7. Kama kuna mtu umeona unaweza ukasoma. Amina. Hadi wa 7, hadi wa 7.
Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo.
Baba Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Ni kipindi cha pekee ambaye Mungu tunajifunza kuhusu malezi ya watoto. Mungu umetupa watoto kama ulivyoahidi tuzae na tuongezeke. Na ndivyo Mungu sasa tunajifunza namna kuwalea watoto hawa. Nami mtumishi wako niko tayari kwa ajili ya kulileta neno hili. Lakini Mungu natamani wewe ukaseme na watoto wako. Nami sina budi kupungua ili wewe ukaongezeke zaidi. Katika jina la Yesu najiachilia kwako. Amen. Amen. Hapo tunaangalia kitabu cha Kumbukumbu ambayo inasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Lakini mstari wa 6, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Mstari wa 7, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena utokapo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Bwana Yesu tusaidie sana. Hapa sana nafikiri umeshapata tu kitu ambacho naenda kukifundisha kuhusu malezi ya watoto. Kuna mwingine hapa unaweza kusema watoto wangu ni wakubwa. Hata kama nikielewa kitu nikieleza bado hanielewi. Utanielewa tu.
Twende mdogo mdogo. Njia tatu za kujifunza zitakazo kuwasaidia watoto wako kukua wakiwa na tabia njema. Hebu tuangalie maana ya malezi. Maana ya malezi. Malezi ni kazi maalum ya muda mrefu ambapo binadamu anamsaidia mwingine kukabiliana na maisha yake kwa ujumla au kwa sehemu yake. Malezi, maana ya neno malezi. Malezi ni kazi maalum ya muda mrefu ambapo binadamu anamsaidia mwingine kukabiliana na maisha yake kwa ujumla au kwa sehemu yake mojawapo. Kwa hiyo hapo tunapozungumzia malezi, maanake ni kwamba ni kitu endelevu. Kwa toka tena we mwanamke umepata, yani sisi wanawake tuko hapa tujifunze kwa makini. Tuko hapa, kikubwa ambacho tunaangalia, wewe mama umepata kibali cha kumlea mtoto. Mimi toka nimefanya utafiti mkubwa tu, lakini sijamuona baba analea mtoto. Kwanza anapatikana? Apatikane wapi? Na ndio maana ile lawama ya kwenye Mithali 10:1 inatujia kwamba mtoto mpumbavu mzigo wa nani? Kwa nani? Kwa nini mzigo wa mamae? Wewe nifuatilie utajua. Kwa sababu ni malezi ni kazi maalum tena ya muda mrefu. Ambayo mama huduma yako ni ya muda mrefu kwa huyo mtoto. Kwa nini ya muda mrefu? Kwanza Mungu ametupa matumbo ya kubeba watoto. Mtoto hajawahi kukaa kwenye tumbo la baba, hilo ulijue. Lakini la pili, mtoto huyu akishazaliwa, wewe mama ni daktari wa mtoto. Mtoto anaumwa, unalala usiku. Lakini baba je? Analala. Sitaki kuongea sana, ila ukweli ndio uko hivyo. Mama wewe ni daktari wa mtoto, ni daktari wa baba mwenyewe ulionaye. Usiku ukiamka unamgusa hivi, kweli ana homa. Mbona una homa? Wewe mwenyewe. Mimi sina mume jamani, nimeolewa pia. Nachokiongea maana yake nakiishi. Na kuna siku nilisubutu kumwambia mume wangu, lakini hebu tusaidiane. Akasema toka lini mwanaume akalea mtoto? Kwa nachokisema ninakiishi kwamba nakijua. Na kweli ukiangalia mwanaume anatoka asubuhi saa 12 hayupo nyumbani, anarudi saa 2. Kwanza anaondoka mtoto amelala, anarudi watoto wamelala. Saa ngapi akalea? Nafikiri umeshanipata ile picha ya kwenye Mithali 10 mstari wa kwanza pale. Mtoto mpumbavu mzigo wa nani? Na mtoto mwenye hekima amfurahisha nani? Anayelea mpaka anapata hekima ni nani? Sio wewe mama? Kwa hiyo mtoto akipata shida yoyote, wewe ndio mwenye changamoto, ndio mwenye shida. Mimi sasa nilipoambiwa hivyo nikasema Yesu nisaidie. Wacha nikae na watoto hawa sasa. Mungu, maana mimi nilikuwa nimerelax kwamba tunasaidiana. Baba yu hivi hivyo, lakini kweli ukiangalia kwa undani zaidi, baba huo muda wa kulea hana. Kuna katoto kadogo lini tu hapo karibuni nikamwambia na mimi nimechoka na wewe leo. Hebu unisaidie mke wangu. Yaani nimechoka. Yaani umeshika, kuna siku nilivyojifungua nilikuwa nasema hebu ni mwanangu watoto wale wakubwa nilipojifungua nikiwa Mtwara huko. Kwa hajaona changamoto ilivyoanzia huku hao wawili sasa nikasema hapa hapa nyumbani hapo tunasaidiana. Mungu wangu, unamshika mtoto hivi sasa kanalia usiku. Akishika hivi unaona kamesinzika. Mama, Mungu wangu atanidondoshea mtoto. Anambeba, ukishamshika tu mtoto mwenzako anageuka kweli analala. Usingizi huo unakuja. Kwa hiyo mwanamke usijidharau. Wewe ni mwanamke ambaye wewe ni daktari wa mtoto na wewe ni mwalimu wa mtoto. Mtoto amerudi shule yuko chekechea, baba hayupo. Nani wa kumfundisha homework? Sio mama. Mara nyingi ni wamama, kwa sababu wadada wa kazi ambao tunao wengine hata hawashughuliki na mtoto wako. Kwa mama ukifika lazima uangalie, upekue madaftari, bwana hapa hujaandika vizuri, unakaa naye tena. Baba huo muda nao. Haya, twendeni. Hapo tunaangalia nini? Maana ya malezi, kwamba ni huduma ya muda mrefu ambayo wewe mama unatamani huyu mtu ambaye unamsaidia huduma yake ifike kwa umbali zaidi, lakini pia kukabiliana na maisha yake kwa ujumla, kana kwamba mtoto huyu leo akiwa mdogo mpaka unamwozesha, mpaka aenda kwa mume wake au anaoa, tayari bado yuko kwa mama, yuko mzazi, bado unahusika. Akiwa kule changamoto umetokea, mama unahusika kwa sehemu kubwa kwenda kusuluhisha Ile ndoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pia kitu kingine ambacho naangalia, yawezekana ameolewa na mzazi au walimu kanisani au kwa jamii. Kuna msemo ambao unasema, msemo unaosema usipotaka kuishi na watu, watu wataishi na wewe. Usipotaka kuishi na watu, watu wataishi na nani? Usipotaka kuongea na watu, watu wataongea na nani? Wataongea na wewe. Aya, twende kwenye njia tatu. Njia tatu zitakazowasaidia kukua kwa watoto wakiwa na tabia njema. Njia namba 1, ina mambo mengi mengi, lakini mimi sitaeleza yote, nitapunguza tu. Jambo la kwanza ambalo tunaangalia hapa, njia ya kwanza kabisa ni namna wanavyoweza kufundishwa au kufundisha, namna wanavyoweza kufundisha au kufundishwa au kufundisha mtoto kukua huku akimpendeza Mungu. Namba 1 katika njia hizo tatu, namba 1, njia ya kwanza kabisa ni namna wanavyoweza kumfundisha mtoto kukua huku akimpendeza Mungu. Yapo mambo matatu muhimu ya kumfundisha mtoto. Njia ya kwanza ambayo tunaangalia ni namna anavyoweza kufundisha mtoto kukua huku akimpendeza Mungu. Hasa njia hizi zipi? Njia namba 1, kuwa mfano wewe mwenyewe kwa watoto wako. Kuwa mfano wewe mwenyewe kwa watoto wako. Andiko letu la msingi limejirudia, Kumbukumbu la Torati sura 6 mstari wa 5 hadi wa 6, utaishia hapo. Kuwa mfano wewe mwenyewe kwa watoto wako. Mama wewe. Wewe mama ndo kila kitu. Mimi pale kwangu na watoto, mtoto akiamka asubuhi, hata kama hajaamka utasikia, yani namba yangu ndo wamekariri, hata wakiwa shuleni huko Iringa. Utasikia simu inaita na mangeni, napokea. Halo, mama, shikamoo, mi Gifti. Vipi Gifti? Mama, mi na shida hii. Kwa nini asiwe baba? Changamoto zipo. Na wewe mama umeaminiwa na Mungu, sio from nowhere imejitokeza. Mungu kuna kitu cha ziada amekiweka kwako. Baba kuna namna anaweza asiongee na mtoto vizuri. Wewe na mimi nilisomaga enzi hizo, sikuwa na anapewa hela, hebu soma mwenyewe huko. Lakini mama ukipigiwa simu unaanza kusema da, haya mwanangu, ngoja nitajitahidi. Sasa hivi umerudi wako likizo, utasikia wanapenya kinyume nyume, mama tunaomba tununulie hiki na hiki na hiki. Sio kwamba wamenizoea kiasi hicho, lakini mama unafikika. Kwa hiyo mwanamke usikae nyumbani kwa kubweteka bweteka ukimtegemea baba. Ile andiko la Mithali 10 ikushike, mwanzo mimi limeshanikaa moyoni. Mtoto akiwa mpumbavu kama mume hajaokoka anaondoka na kuachia. Wana Mungu tunaelewana?
Ngoja nitoe mfano mdogo tu. Kanisani kwangu niko na mkatibu wangu mpaka leo. Si msema? Tuko wawili tu hapa. Kuna mshirika wangu yuko huko, yuko pembeni tu. Ameolewa na kabahatika kuzaa watoto. Lakini wale watoto wanafanya kuna namna fulani hivi, kona kona nyingi. Mwanaume aliokoka alafu akaacha wokovu, akarudi nyuma, akaenda kuoa mke mwingine. Hivi ninavyoongea yule mama yule anateseka na watoto. Baba alishamtelekeza. Mtoto wa kwanza kazalishwa na wale wenye ugali kichwani, Muislamu. Mtoto amezalishwa, mtoto katelekezwa. Mzigo wa mama yetu ndio unaanzia hapo. Baba ashakwambia watoto wako, nimeshakwambia watoto wako hao hawamfanyeje? Hawamuhusu. Wanawake, kama ni kipindi Mungu akupe neema ya kuomba na kulia, ni kipindi ambacho unalea watoto. Ni aheri watoto wako wakifikia angalau umri, ameshaolewa, yuko kwake, changamoto ikitokea kwenye ndoa yake ni rahisi kutatulika kuliko akiwa kwako. Wanawake wengi tusibweteke, huu mzigo ni wa kwako. Baba akishaona lengelenge, mambo hayaeleweki, anachomoka. Hata kama ameokoka, anakwambia watoto wako hao, mke wangu, usinishirikishe. Tayari watoto amekuwa wa nani? Wa kwako, kwa sababu ni wabaya. Lakini ngoja afanye vizuri huko.
Anapaa akili zake, anakwambia akili ile ni ya kwangu, ile sio ya mama tena pale. Tunaeleweka mpaka hapo? Kati ya vitu ambavyo unatakiwa kumuomba Mungu sana, mwambie Mungu, nilindie watoto wangu hawa. Mungu nilindie. Kusanya akili za watu wa duniani wote, wale wenye akili wote, Mungu ihamishie kwa watoto wangu. Hapo ndo utaona hata wewe kwa faida unakapata. Sisi wanawake, mimi namaanisha, yani mimi nafananisha sisi ni kama msingi. Msingi ukishabeba nyumba, nyumba ndio inasifia, msingi hausifiwi tena. Si umejificha chini? Msingi umejificha chini, mama wewe ni kama msingi ambaye umejificha chini. Ila kumbe wewe ndio umeshikilia nini? Nyumba. Wanawake tunaelewana vizuri? Leo nahubiri, lakini leo sitachekesha kabisa. Kwa sababu na mimi ninao watoto mama. Watoto wakiharibika. Alikuwepo wifi yangu moja, namshukuru mchungaji Merina yuko hapa. Wifi yangu moja alikuwepo, mdogo wake na mchungaji, baada ya mama yao kufariki, walinikabidhi watoto watatu, ambaye mmoja wapo ndo tunamwezesha mwezi wa 11 mwanzoni. Lakini wakati mwingine mchungaji Merina huyo anamfahamu. Dada alikuwa, yani mimi alikuwa anaenda shule huko kwenye masomo yake ya mwanzo alifeli, baadaye akarudia masomo yake. Kidogo naona anarudi na perfume yenye gharama, na mimi hata wiki yake mwenyewe ambaye kama mama sina hata hiyo perfume alionayo. Hey, we dada we, umepata wapi? Wifi ni kaka amenipa. Sasa na kaka zake wawili wakubwa. Kaka gani? Kaka Ezra. Ninaamini. Siku ya siku naona mambo yanazidi, mara nguo mpya. We dada we, hizi nguo nanunua nani? Wa dada. Lakini siku ya siku ngoma ilinirudia mwenyewe. Kaka mtu ambaye ni mume wangu kaniambia umemelewa vibaya, mzigo wako huo. Wana Mungu, tunaelewana vizuri? Mzigo ukarudia wapi? Kwangu. Mama alikukabidhi huyu binti, huyu mtoto, baada ya mama kufariki wewe kwa mama yao. Maana mchungaji wake ni mtoto wa kwanza kwenye familia yao. Kwa watoto wote watatu wadogo wadogo walifika kwangu. Lakini mama itabidi kanisani atengwe na alivyotengwa na viongea hivi, akatokomea alikotokomea. Hivi ni mtu mzima sasa, ameshakuwa mtu mzima. Utafanyaje mama? Mama nimechoka kufanyaje? Kulea. Kuna wakati unaingia, nashukuru Mungu kwa sababu amerudi kanisani. Yaani hicho ndio ninachomshukuru Mungu. Kwa hiyo kuna wakati mambo yanakuwa mengi, lakini bado hutapata ushirikiano wako. Bwana Mungu atusaidie sana. Changamoto ni kubwa kwa watoto. Na nikaona sijajua kwa nini mwangalizi alimpendekeza somo hili, maana na uchungu nayo. Na uchungu nayo kwa sababu na watoto ambao naishi nao, wengine sio watoto wangu. Kiukweli mimi watoto wangu ni wadogo, wa kwanza ndo kwanza na miaka 16. Vidogo vidogo ndo vidogo vidogo vipo, lakini wa kwanza wa kwangu ndo kwanza na miaka 16. Kwa hiyo nina midumu ya kutosha pale ambao wametoka huko wakiwa nyumbani kwangu, mimi ndo mama yao. Lakini hao hao kuna wakati wananiliza kanisani, hawataki kutoka. Yaani wakiwa nyumbani kanisani wanakuja kama wanavyotaka. Hivyo tu. Kwa wanapofundisha nina experience ya watoto wadogo na watoto wakubwa. Lakini wadogo ndio hapa, ndio tuko hapa. Wafundishe wanapotoka na unapotembea na unapokaa na unapolala, katika kitabu cha Kumbukumbu. Sasa tunapomaanisha kwamba wewe kuwa mfano mwenyewe kwa watoto wako, tunamaanisha nini? Kwamba maisha ambayo unayaishi, maisha ambayo unataka watoto wako yaishi, wewe anza nayo kwanza. Ishi kwanza wewe mama kama wewe. Utaongezea kitabu cha Korinto sura ya 11 mstari wa kwanza pale. Ishi kwanza wewe kama mama, kama mzazi. Kama kuwahi kanisani, wahi kanisani. Kama kusoma Biblia, soma Biblia. Kama kuimba, imba. Kama kuomba, omba. Wewe kuwa kielelezo cha kile ambacho unataka watoto wako wafanye. Mimi niliwaambia watoto wangu, nashukuru leo na mimi pia kama alivyosema mkurugenzi wangu jana Mama Ndaki, nikasema na mimi leo sasa na Mungu ameniletea mtu mwenye wanaita modo wangu, kielelezo changu, na mimi ni mchungaji Merina. Baadhi ya vitu vingi anavijua, tumeishi naye zaidi ya miaka 4, kwa hiyo anavijua. Kwa hiyo ninachomaanisha kwamba kwa kielelezo, tulianza ibada pale nyumbani. Ikifika saa 2 mimi nimeshachomoka, nimekaa. Tunasubiri ibada. Watu watoke ndani, hawachomoki. Unaenda kufuata na kuambia. Ikafika mahali na kanisani hawaendi, narudi nyumbani. Naenda saa 11 tunaanza maombi. Yaani nyumbani naamka saa 10, naandaa watoto wangu wadogo, naondoka nao kanisani.
10 niko kanisani, 11 tunaanza maombi, 12 somo la uongozi. Wakati somo la uongozi ndio mwishoni mwishoni naenda nyumbani. Siwaona hata wapiga vyombo. Hawapo sasa, narudi nyumbani nakuta ndo wengine wanaamshana. Sasa hivi ndio mnaamshana, mimi nimeshaenda, nimeshaomba, somo la uongozi nimeshahudhuria, sasa imebaki kama dakika 10, watoto ndo wanaamka. Kuna siku moja niliwaambia haya, chukua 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 chukua, nilifungua mlango wao fyu, ndo nakuta eti ndo wanavaa. Ni wakubwa wazima mnavaa sasa hivi muda wa ibada. Nikamwambia chukua shati yako ondoka, nafunga mlango. Sasa unafikiri hapo kuna amani tena? Ndani ya moyo umeshavurugika. Sasa hivi nashukuru Mungu angalau wananielewa elewa, yani kwa kuvutana, kwa sababu ni watu wazima, ila wa kwangu wadogo wale na wamudu. Nikiamka saa 10 na wenyewe nawaamsha. Ogeni, ikifika saa 12 kamili mwe kanisani. Lakini sasa kuna wengine wakubwa. Hebu ngoja niendelee kidogo tuone nini ambacho kinaendelea. Jambo la pili katika njia hizo, katika njia tatu ambayo tunaangalia, jambo la pili, mafundisho yako kama mzazi, mafundisho yako, wafundishe watoto wako. Mithali 22 mstari wa 6 inasemaje? Mlee mtoto katika njia ipasavyo, si ndio? Kitabu cha Mithali. Mafundisho yako mama, lea. Hata hawa watu Mungu ametupa, ninao pale nyumbani. Kuna siku nilikasirika na niliongea maneno magumu sana. Nilikasirika kwa sababu tena nilikuwa nasafiri kwenda Dodoma. Nakumbuka siku ya Jumamosi, Jumapili usiku. Niko napanga panga nguo ili niondoka na askofu. Wenyewe sasa ni wakubwa, wako kama 6 kama sio 7. Wako kama 7 nje pale. Hasa vitoto vidogo vidogo hivi wenyewe vimekaa kwa chini kwa barazani. Hawa wakubwa wanakunywa chai wakiwa wamesimama, wanakunywa chai huku wanacheza huku wanacheza. Alafu mwingine mkubwa akachomoka, alipochomoka wakati wakagongana hivi chai ikamwagikia mwanangu. Mimi naenda, yani naenda Dodoma kwenye baraza la waangalizi, mwanangu kitako kimoja kimeungua. Itabidi nipeleke kwa nani? Kwa mzee kiongozi akakae kwanza huko. Nikamwambia hivi nyinyi wakubwa tu. Alafu sasa nasikia kelele ya mtoto amelia kwa, yani amelia kwa uchungu. Mimi niko kule, niko ndani chumbani, bwana mtoto analia sana. Natoka nje nakuta sasa mdogo wangu Yohana amemchukua, amemkimbiza huko. Kumbe lengo la kumkimbiza kwamba mimi nisisikie sauti ya yule mtoto. Nataka nikwambie mzazi ni mzazi tu. Hata sauti ya mtoto ingekuwa uchochoroni utasikia tu. Hii sauti sio ya kawaida. Natoka nauliza, eti nye, bwana mtoto analia? Ah, hamna bwana, amejikwaa tu mwenyewe, amejikwaa tu. Amejikwaa tu. Nikaenda nikasogea kule kule, nakuta mtoto sasa mdogo wangu amemfunua mpaka hapa, eti upepo upulize. Kumbe alipomfunua ikafunuka na ngozi, maana alikuwa ameshaungua. Nilichukia, nikasema humo ndani na watimua, alafu na mchungaji hakuwapo. Alafu wale wadada walikuwepo, nikategemea kama wadada basi wakimbie na wenyewe wameona mtoto kaungua. Mama hakuna aliyekuwa anajali. Niambie, uko nakaa na watu kama hao, unafikiri una uchungu mtindo gani? Nikasema nyinyi mnashindwa kuwatunza wanangu hawa wadogo hawa. Ah, siku ikatokea nikafa. Na nyinyi nimekaa na nyinyi zaidi ya miaka 4, 5, 6. Mwingine mko hapa mnazeekea kwangu. Hivi vidogo vidogo hivi mnashindwa kuvitunza. Sasa hapa point yangu ni nini? Kumbe kuna watoto ambao wametoka walikotoka hawajaokoka. Na wengine wameokoka ila wamekaa kivya, yani waishi maisha fulani hivi ya kurelax wenyewe. Hatuhitaji usumbufu bwana, vitoto vitoto tu hivi nani. Nikasema Mungu asante. Bwana, mimi nilipataka bahati. Mimi sikuishia kwetu, lakini wale waliokaa na mimi wale walienjoy sana. Walienjoy mno. Kwa nini walienjoy? Nilikuwa napenda watoto. Yaani mimi nimelea watoto watatu mfululizo. Nikikwambia niwalete hapa huwezi amini, mimi naonekana mdogo. Watoto wa kiume, watoto wa mchungaji Zefa. Popote pale ukiulizia Zefania Mkuyu. Watoto wale wote watatu nimewalea. Hata siku natangaza uchumba, walikuwa hawajui, wanasema uchumba wa dada wanasema dada Mariam, uchumba Mariam na Ernest. Lakini baada ya watu wakawa na shangaa shangaa, mwingine kwa upande wangu anakuambia dada Mariam, dada Mariam ndo nani? Yuko upande wangu hapa na mimi nasikiliza. Dada Mariam ndo nani? Mwingine akasema dada Senya. Unafikiri kwa nini dada Senya? Kwa sababu niliwalea wale watoto na walikuwa wakiwa upande wangu. Lakini siku za leo mwanamke, uzinduke kwenye usingizi, usimwachie mtoto wako dada wa kazi tu eti anawalea. Nataka nikwambie kuna watoto utakuta wanasujudu wanainuka, wanasujudu wanainuka. Usipofuatilia, usipokuwa makini, Wadada wa siku za leo sio wa enzi zetu zile. Waleo yeye haangalie na angalia kama umeonyesha kazi anafanya kazi, kama kuna wifi ndani ndio asante Yesu. Simu inawashwa kutoka asubuhi, au nakwambia kuna mziki unawashwa, kapika kamaliza. Mtoto ajinyee hapo, mtoto atajijulia mwenye huko huko. Bwana Yesu atusaidie sana. Niko huku lakini kuna wakati najuaga huwa napambanaga mwenyewe. Mimi kiukweli watoto wangu wasitaki mtu anililie. Nalea mwenyewe. Wakinishinda wanishinde mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakinishinda wanishinde mwenyewe, lakini mafundisho haya sisi wamama wenye watoto wadogo mko hapa, bado watoto wako hawajawa wakubwa, hebu wasaidie walee hawa watoto. Leo kina mama mwangalizi Debora, uje ukae na Debora ufundishe mafundisho haya, hata kuelewa. Lakini kama umemfundisha akiwa mdogo, hata kama ikatokea ameteleza ameanguka, bado anarudi kwamba mimi mama, wazazi wangu walinifundisha 1 2 3. Huyu mtoto kwa vyovyote vile atarudi, kwa sababu kuna kitu ambacho anakikumbuka huko nyuma. Leo sasa hivi watoto wetu wanadanganywa na watu wengine wa huko nje, ila wakishakumbuka hapo watoto hao wanarudi. Bwana Yesu atusaidie sana. Watoto hao wanarudi. Siku za leo wazazi wengi tunategemeaga wachungaji. Wachungaji wanafundisha watoto, wengine wanategemea wale walimu wa shule ya Jumapili, walimu wa shule ya Jumapili, walimu wa duniani watatulelea. Nani kakudanganya? Watoto wamerudi kutoka shule, mama kaa naye nyumbani. Mwanangu leo umejifunza nini? Unaeleza. Mimi kuna wakati mwanangu huyu wa pili alikuwa hasomi, kashapata nini marafiki. Hii nilikuwa nataka nielezee huko mwisho, lakini nimeshajielezea hapa. Alipata marafiki ambaye hawaendi shuleni na yeye kajichanganya humo humo. Kuna siku nikamshtukia ile anarudi nyumbani anaingia ndani. Unajua sisi si rahisi uingie kwenye vyombo vya watoto wa kiume mara kwa mara, sio rahisi. Sasa mimi nikajua kashaenda shule, kumbe kaenda kazunguka nyuma, kakutana na marafiki zake, amekaa saa 4 saa 4 saa 5 akarudi nyumbani. Na kuja kugundua ananiambia tumbo lilikuwa linaniuma, nilikuwa naharisha. Unaharisha, baada ya kufuatilia madaftari hajawahi kuandika. Sasa mimi mama najua na ubizi yetu kama tunavyojua, wake za wachungaji mpo, wamama wachungaji mpo. Hii kazi inatuhusu. Mamchungaji, kanisa inakutaka, huku kuna kutaka, usipofuatilia na watoto wako hawaandiki dada. Unakuja kushtukia mtoto siku ya mtihani, mtoto haelewi kitu, haandiki na shuleni hafiki. Ukimpata mwalimu muungwana atakwambia kamwite mama. Lakini wa kwangu alivyoandika kamwite mama, alimwambia mama yangu amesafiri. Huko huko walijuana huko huko juu kwa juu. Nashukuru Mungu yule mwalimu alijiongeza akatafuta namba yangu kwa bidii. Alinipata, Mama Gift upo? Hebu njoo nikuone. Nilipoenda ndo akana nisimulia. Anasema Samuel anakuja shuleni anatembea kama bosi. Kwanza haogopi. Yaani na wenzake wameshaingia ndani na yeye anatembea kama bosi. Na Mungu alimjalia na mwili sasa amenenepa amekuwa mrefu. Anatembea kama bosi. Anasema yani hata sisi tukikaa hapa wenzako anaandika, ye wala anakatiza barabara ya shule ile uwanja wa shule anaingia darasani. Wakawa wanajiuliza, hivi mtoto amejichanganya na madawa ya kulevya au amekuwaje? Walimu wakawa na kupiga wanashindwa. Maana hivi unajua mwalimu mtoto mwanafunzi akimwona mwalimu si anakimbia ile kujionyesha, lakini wala yani bosi kabisa anatembea zake kwa life. Anaingia darasani. Walimu wakawa wanamuogopa hata kumpiga. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikaja kugundua kumbe kuna marafiki wengine amewafanyaje? Amewapata. Jambo lingine ambalo tunatakiwa tuangalie. Hebu tuone hatua 18 za kuzifuata unapomfundisha mtoto wako ili akue akimpendeza Mungu. Kati ya hizi 18 nitakutajia chache tu ili tuendelee na mambo mengine. Jambo la kwanza katika hatua hizi 18, jambo la kwanza, kumweka wakfu mtoto wako mapema kwa Bwana. Kuweka wakfu mtoto wako kwa Bwana mapema. Usilifanye kwa siri, yani weka mtoto wako. Hapa namaanisha wale wenye watoto wadogo, mtoto mchanga umejifungua, weka mwanao wakfu kwa Mungu mapema. Mwambie Mungu huyu mtoto ni wa kwako, anaombewa, anawekwa wakfu. Na ukishamleta siku hiyo usifanye siri. Fanya hata kwa majirani, jamani leo namtoa mwanangu ndani tunampeleka kanisani. Naenda kumweka mwanangu wakfu. Watu wanajua. Ukiangalia Samuel wa kwanza sura ya pili mstari wa 24 hadi wa 28. Samuel wa kwanza sura ya pili mstari wa 24 hadi wa 28. Luka 2:22 utapata hapo, utasoma nacho kimaanisha. Lakini jambo lingine la pili, Wafundishe watoto wako kumpenda Bwana au kumpenda Mungu wakiwa bado ni wadogo. Wafundishe watoto wako kumpenda Mungu au kumpenda Bwana wakiwa bado ni wadogo. Waambie yeye ndiye anayewatunza wakiwa wadogo. Mtoto unamfundisha, mzazi, mama uko hapa. Nishasema baba, muda wa kufundisha mtoto ni mbali. Wewe ndio umeaminiwa na sisi ndio tuliopewa. Kibaya ni cha kwetu, kizuri ni cha baba. Kwa hiyo mama, lazima uchangamke hapo. Usipoomba hii ngoma itakuwa ya kwako. Kwa watoto wako wakiwa wadogo unawakalisha. Asilimia kubwa nikiwaona hapa, wamama watu wazima wenye watoto wakubwa hapa ni wachache. Asilimia kubwa hapa sisi ni wenye vitoto vidogo, kuanzia mwaka mmoja, kuanzia miaka 10. Yaani hivyo mtoto kama hajafikisha miaka 18 kwenda juu, huyo yuko chini yako. Na ninavyoona hapa, labda angalau mama mwangalizi, lakini japo naye kuna kengine kapokapo hapo, labda kina mama Romano, angalau kina mama Romano, kina mama Bambo hapo labda. Lakini sisi wengine ndio vitoto ndio kwanza vinatusubiri, ndio kwanza vinasikiliza, tunalea. Kwa hiyo sisi ni zamu yetu. Hakikisha unakaa na mtoto wako, unamwelekeza kile ambacho unatamani mwanangu furahi. Hivyo nafikiri baadaye ukisikia mtoto wako ni mama askofu, unaisikiaje? Ukisikia mtoto wako ni askofu baadaye unaisikiaje? Ukisikia mtoto wako ni kahaba wa kutupwa huko pembeni, unasikiaje? Ukisikia mtoto wako ni kibaka kilichoshindikana, unasikiaje? Sasa huu ni wakati wetu wa kukaa na watoto wetu. Mimi huwa kuna familia mbili huwa najifunza. Familia ya kwanza ni familia mchungaji wangu, mchungaji mkuu, watoto wake wote kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho. Yaani yule baba sasa hivi anakula maisha. Nikasema Mungu wangu nisaidie na mimi wa kwangu angalau nisaidie. Natamani wa kwanza ni mchungaji, wa pili na kazi yake, wa tatu, yani wote wako kwenye nyumba zao. Baba ni anaenda kwa mkwe huyu, mwali anaenda kwa mwali huyu, anaenda kwa mwali yule. Unafikiri wote hatutamani kufika huko? Lakini kitu kinaanzia hapa, kutoka hapa kwenye msingi. Anzia kwenye msingi, kaa na watoto wako, waelekeze, fundisha. Mwanangu, Mungu ndio anawatunza. Hebu muombe Mungu akukuze katika maisha yako. Hebu njoo mwanangu tuombe. Na kwambia watoto wanakuelewa hao wakiwa bado ni wadogo, kuanzia miaka 17 kushuka chini, huu mtoto anakuelewa bado, sinahitaji malezi yako. Lakini ukifikisha 18 kutokwenda juu huko, mama huyu anakwambia, ah, mama wewe mambo yako bwana imeshapita. Lakini sio hivyo. Na wengine sasa hivi kinachoharibu hata hawa 17 kushuka chini, wengine wameshapata marafiki, na hao marafiki wanamfanya mtoto wako hata kama ana tabia njema, wataenda kubadilisha tabia mtoto wako. Naomba wamama tuzinduke na tuamke, tukae na watoto wetu. Hali watoto ni mbaya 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 huko mitaani. Lakini jambo lingine la tatu, wale watoto wako ili wakue wakimpendeza Mungu. Efeso sura 6 mstari wa 4. Wale watoto wako ili wakue wakimpendeza Mungu. Unamweleza mtoto, mwambie Mungu, mtoto dhambi ni mbaya, unamwelekeza huyu mtoto atakuelewa. Na huyu mtoto akikuelewa, nataka nikwambie huyu mtoto akishakuelewa, mtoto anakuwa na akifuata maadili yako. Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Lakini jambo lingine, wanunulie watoto wako vitabu vinavyomuhusu mambo ya Mungu. Yaani wanunulie Biblia, wanunulie vile vitabu vidogo vidogo ambavyo vinahusiana na mambo ya Mungu Mungu ambayo wanasoma. Watoto wanaangalia hizi picha za Mungu, Musa ameandikaje hapo, huyu mtoto, huyu mtoto akiangalia, huyu mtoto anakuwa kwamba naona hata yule wa kwangu mdogo sasa hivi kuna mwimbo hapa, ni wimbo gani? Kale kadunchu kabisa, kana mwaka mmoja kama kale kakato. Aliimba wimbo gani juzi jamani? Ana Elohim. Asante. Ule wimbo gani unasema asante Elohim. Yaani sasa navyoimba mimi sielewi, nikasema du, kumbe kuna kitu na kinasa bwana. Kanisani kulikuwa kuna binti anatangaza uchumba, waliweka kale kawimbo kakacheza hapo mpaka leo akikaa utasikia kuna wakati amejisahau, utasikia achache Elohim. Yaani anavyoimba imba mimi mwenyewe binafsi mama naisikia raha kwamba da, kumbe kuna kitu kinaeleweka bwana. Sasa huyu mdogo huyu
Hivi wangapi wanakaa na wasichana chumbani? Jirani yangu pale nyuma ya nyumba yangu, mama ambaye ameshafika, vitoto vyake ni vidogo, lakini mama watoto wakirudi shule, zile nguo za shule, yaani wakirudi nguo za shule.
Mama utanisaidia. Korani ni yule Muhammadi wao, yule Muhammadi alasura yule. Amesema hivi, yeye hata anapokwenda hapajui. Yeye mwenyewe muhusika huyo ambaye wao wanamtafuta na wanapiga watoto wao, wanapokwenda yeye mwenyewe baba mtu anafanyaje? Haya, wewe mwenzangu, tunapokwenda tunapajua. Wanawake tusilale, huu ni wakati wetu. Hebu tuamke tulee watoto. Sisi ambao tuna watoto wadogo tuna bahati. Kuna wakati mkurugenzi wetu mkuu alikujaga pale kwa maji kule Kongo, Kijiji. Alisemaga nyewe mliona watoto wadogo mna bahati. Wangapi mlikuwepo kijiji wakati ule? Alisema nyewe mliona watoto wadogo sasa hivi mna bahati. Hebu wakumbatieni watoto wenu. Wa kwangu leo wamekuwa wakubwa, kuna wakati natamani tu niwakumbatie. Sasa wameshakuwa wakubwa. Unaonaje kama tuko kwenye bahati? Wangapi wana watoto kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 16? Hebu nyosha mkono na mimi nikiwemo humo. Tumeona mkurugenzi, nimekwambia wote hapa, hasa ni hawa mabibi hao. Sasa nyewe wabibi ndio mtusaidie. Sisi wamama tulioko chini tuko wote. Yaani asilimia sifuri sijui wanaitaje? Asilimia 99 tuko kwenye hapa. Sasa hapa wanawake wenzangu na mimi tuna bahati. Tukae kwenye hiyo bahati, tuwalee watoto wako. Kaa na vitoto vyako, elekeza. Dhambi ni mbaya. Kuna wakati watoto hatuelewi, lakini kama ukiona mtoto hakuelewi, rudi magotini, omba. Mimi sitamani kabisa mtoto bahati mbaya ameteleza, amepata mimba, baba anakuambia huyo ni wa kwako. Mtoto gani huyo? Huyo ni wa kwako. Lakini sikutii moyo, mtoto hata kama akifanya vibaya kwa bahati mbaya, mama huyo mtoto usimtupe. Ukimtupa ndo unamwambia shetani, nenda na mtoto huyu, mimi simuhitaji tena. Rudisha, mwambie Mungu. Mungu anajua mtoto naye tubu. Mtoto akitubu akirudi, Mungu anasamehe kabisa na anasahau. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu atusaidie. Tusimtupe mtoto. Wengi tunasemaga unaenda upande wa baba, baba akisha kwambia wa kwako huyo, mara zote nani mwenye uchungu? Alienda leba ndio mwenye uchungu zaidi jamani. Hivi kale katoto kakato sasa hivi tukakabeba alafu tukakatumbukiza huko tukakatupilia, unafikiri nani mwenye uchungu? Au kama light angetoka hapo nje afu kakaanza kulia kale katoko, mama yake atasema bwana kama sauti ya mwanangu. Sisi wengine si hatupo, wakwetu wako mbali huko. Utasikia atakwambia bwana mwanangu analia. Tunamwambia hamna bwana. Jamani, nataka nikwambie hivi, kuna siku tulikuwa kanisani tuko kwenye kikao cha baraza, katoto kangu kakalia nyumbani. Nikasema Mwisho wa siku nikasema hapana, nikanyanyuka. Nikaenda kuangalia na kakuta kako nyumbani kamelia kiasi kwamba mpaka ile kwikwi imemkuta. Nikakabeba, nikarudi nako, nikaenda nao kanisani. Mama Kim akasema kwani vipi? Nikasema mtoto amelia muda mrefu. Anasikia sikio la uzazi jamani, nasikia mbali. Wenzangu hawakusikia, lakini mimi nilifanyeje? Nilisikia. Watoto wakiwa wakubwa ni wazuri, lakini wakiwa wadogo ni changamoto. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Hebu tuangalie kitu kingine, ngoja niachie na hiki. Tuangalie kitu kingine. Hebu tuangalie, tupitie kanuni 15 kuhusu kupitie kanuni 15 kuhusu unayoweza kutumia unapotaka kutoa adhabu kwa watoto. Tupitie kanuni 15 kuhusu unazoweza au unavyoweza kutumia unapotaka kutoa adhabu kwa mtoto wako. Ziko 15, ila mimi nitakutajia tu machache pia. Kanuni ya kwanza, mwadhibu mtoto kwa sababu ya upendo. Usimwadhibu kwa lengo la kumkomoa. Ibrania 12:5 hadi 11. Mwadhibu mtoto, unapotoa adhabu kwa mtoto, hakikisha unaadhibu kwa upendo, kwa maana mtoto amefanyeje? Amekosea. Usimwadhibu kama unamkomoa, ngoja na kupiga leo mpaka ukome. Hapana. Wazazi, watoto wanakosea, na kama wanakosea sisi tulee. Na unapolea usimwache kabisa mpaka kile kitu kinakuwa kikubwa. Hakikisha unamlea mtoto wako, hakikisha unamlea mtoto wako Na unapotoa adhabu, unatoa adhabu wa kumsaidia, sio kwa ajili ya kumkomoa. Ukisoma Ibrania hiyo utapata kinachozungumziwa. Lakini kanuni nyingine ya pili, adhabu kwa mtoto iwe kwa ajili ya kumwokoa. Adhabu kwa mtoto iwe kwa ajili ya kumwokoa. Mtoto asilelewe kama amedondosha glass, amevunja glass, au namwadhibu kwa sababu ya amevunja glass, amevunja simu, ametupa yani ndio unamwadhibu, unamkomoa, unampiga kiasi kwamba unamwambia unajua ile faida ya ile glass, unajua ile faida. Ukiangalia Mithali 19 hadi Mithali sura 19 mstari 18. Adhabu yetu kwa mtoto iwe kwa ajili ya kumwokoa. Mwanangu umekosea. Kuna watoto wengine ni majeuri, haombi hata msamaha. Yaani kosa amefanya lakini haombi hata msamaha, amekaa kimya. Sasa mama, hasira inakukuta. Na nataka nikwambie, mimi pale nyumbani kwangu kuna vitu vingi huwa navinunua, lakini baada ya siku mbili navikuta hakuna hata kimoja. Kuna wakati hapa Matetea yuko hapa, wanawake wanaletea vijiko. Leo sasa ngoja nikwambie ukweli sasa Matetea, na wewe usikie. Vijiko wanaleta wanawake, lakini siku ita, yani mwaka huu mwezi wa tatu wanaleta, mpaka mwakani mwezi wa pili, mwezi wa tatu tena hamna kijiko hata kimoja. Yaani hata mgeni akifika unaangalia hivi vijiko vyote vinaenda wapi? Hakuna hata kimoja. Naanza kusema hivi, nyie vijiko napelekaga wapi? Mimi sijui, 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 ndio sijui, ndio sijui. Sasa utafanyeje? Adhabu hii wewe unaitoaje? Utamtolea nani kwanza? Kila mtu hajui. Mimi ninachofanya sasa hivi nimejiongeza ili wale wamama wasinione mimi mchungaji sithamini vitu vyao. Nikiletewa kile kitu cha thamani kile naenda kukiweka chumbani kwangu, nina kabati kangu chumbani kwangu. Nilijiongeza baada ya kuonekana hawa watoto tutagombana nao. Na sikuta watoto wenyewe sio vile vidogo, sasa ni hawa wakubwa wenye akili. Baadaye ukifuatilia nenda jalalani utavikuta kama zaidi ya 10 viko jalalani. Si wanawasha vyombo vile wanaenda kutupa huko, wanamwaga maji na vijiko. Havirudi vile. Ndio kikitoka kikatoka, kikitoka huku mimi naonekana kama situnzi vitu vyao. Kwa unachofanya mwanamke, kama ukiona mambo yako yatakuletea shida, wewe jiongeze. Chukua vitu vyako vya muhimu weka ndani kwangu. Alafu hivi vingine wenyewe vijiko, nawaambia vijiko vyenu Mungu ameshaviumba hivyo, mnavyo kwenye mikono yenu. Mikono yenu ndio vijiko vyenu, tumieni. Hey mama, hivi hivyo ndio vijiko. Mume wangu akirudi naenda kuchukua ndani kila kizuri ambaye wanawake wameleta na kichukua nampa. Hey mama, vijiko na chumbani kwangu, chumbani vijiko vyenu ni hivyo hapo. Na sahani zao zile za nini? Zile za mifupa. Asante Yesu za mifupa. Wakati ule ilikuwa za plastiki, ilikuwa nawapa za plastiki. Kwa sababu mimi ni mama mchungaji, wageni wanakuja wengi. Na kitu kikidondoka, glasi zimedondoka dondoka, na kuja kumpa kwele mama mwangalizi amekuja, alafu nachukua naenda kumpa kikombe cha plastiki, inaingia akilini. Kwa unachofanya mimi ili nisigombane nao, nachukua vijiko vyangu na glasi zangu na sahani zangu chumbani kwangu. Napoondoka nafunga na ufunguo, naondoka na ufunguo wangu. Hivi nilivyo nimetembea na ufunguo, siachagi. Kwa sababu baba mwenyewe hayupo, yuko kwenye maombi yake toka jana. Sasa ufunguo wangu namwachia nani kwa mfano? Nikienda tu ndani nikikuta kuna kitu kimeharibika, najua kuna waheshimiwa wameingia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hapo unapomwadhibu mtoto hakikisha unaadhibu kwa faida ya kumwokoa katika tatizo alilonalo. Kama ni mdada unakaa naye unamwambia wewe ni mke wa mtu atarajiwayo. Hasa hivyo unavyofanya sio, kaa na watoto. Watoto wa sasa hivi wana marafiki wa pembeni huko. Na wakiwa huko wamepata marafiki zao, mama husikilizwi. Kamesha sikio lake limeshavutwa nje huko. Hasa usipokuwa makini tutawapoteza na watoto wetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo lingine, jambo la tatu, adhabu iwe ni kwa lengo la kumpa usalama mtoto. Adhabu iwe ni kwa lengo la kumpa mtoto usalama. Adhabu ukimpa kwa ajili ya usalama wa mtoto, huyu mtoto atajua kwamba hiki kumbe nimepigwa. Hata sisi wakati tunakuwa tulikuwa tunapigwa pia. Leo ndo nakumbuka kumbe bwana tulikuwa tunawekwa katika njia vizuri. Kuna wakati tunashindwa namna kuwalea watoto wetu.
Tutaanza kugombana nao, tutaanza kushindana nao, tunaanza kupata shida. Lakini ukishampa mtoto kitu hicho, mtoto anaelewa na anafanya kama vile ambavyo mama unataka kufanya. Jambo lingine, adhabu bila kubadilika. Adhabu bila kubadilika badilika. Toa adhabu kila unaporudi, kila inaporudia kosa. Usiseme kwa kuwa imejirudia basi na kuacha, utajua mwenyewe. Adhabu iwe bila kurudia rudia, yani ile anaporudia rudia lile kosa, hakikisha unamwambia mwanangu, nimekuadhibu siku ya kwanza umefanya hili, siku ya kwanza umefanya hili, siku ya ngapi sasa kwa unafanya hivyo, naomba usirudie tena. Yaani kila inaporudia kosa usimwache kwamba umerudia juzi, umerudia jana na leo na kuacha, utajua mwenyewe. Ukijua mwenyewe na anapata mpenyo hapo hapo. Kumbuka wakati huo akili hana. Kuna wengine leo wanasemaga, da, mama mchungaji hivi ni nani? Kwa mfano, anyway, ngoja niache lingine. Wengine wanasemaga, kuna mabinti nilikaaga nao, nilikuwa natoa historia maisha yangu. Nikasema binti zangu walikuja wakiwa wadogo kwangu. Nikamwambia binti zangu, sasa hivi Mungu amewajalia, mko hapa mna mikono na mna afya. Hebu chukueni kiasi hiki cha pesa, nendeni feri mkanunueni, msikae nyumbani. Wakikaa nyumbani wamekaa tu, hawana mbele hakuna nyuma, ni changamoto. Chukua kiasi cha pesa, nendeni pale feri, mkivuka kuna samaki wa bei ndogo kule feri mtanunua. Huku mtakuja kuuza 1200, 1200, mtapata samaki wengi. Kaniambia, he mama, unataka tutembee mpaka tubonyee? Hawataki kutembea mpaka kubonyea. Wadada walikuwa wamejaziana, Mungu amewajalia, wanakula vizuri, wanaishi vizuri, hawakuwa na shida, wamerelax. Nikasema kuna maisha baada ya haya, hamtazeekea kwangu. Unafikiri kilichotokea kitu gani? Nilieleza maisha yangu, full maisha yangu. Nikamwambia mimi sikuishi kwetu, ila hata nilipoenda kwa watu sikuwa tegemezi pia. Nilikuwa nafanya mambo yangu, alafu pia nilikuwa nafanya ile kazi ambayo imenipeleka pale. Jamani, mimi sikufanya kazi za ndani, ila nafikiri nilienda kwa makusudi, nilichukuliwa tu nikafanye. Ila sikuwa na umaskini huo, lakini nilifanya kazi kwa ajili ya kupata kwanza mimi kama binti mwanamke nimtumikie Mungu. Yaani wakisema michango hii ya section ya jimbo ya wapi, najitolea mimi mwenyewe, natoa vya kwangu, maisha yanaendelea. Lakini niliwaambia mabinti zangu angalau akili zao wasifikirie mambo mengine, maana umeshafika, umeshakuwa umri mkubwa. Mama tutembee mpaka tubonyee. Oh, mama tuweze kutujua kali bwana. Sawa, jua kali, lakini kilichowapata kuna midume imetokea ilivyotokezea, wakaangushwa. Wameangushwa leo hivi ninavyokuambia, wameachanaga. Mwingine hajaolewaga mpaka leo, na alipata wanaume wazuri, vijana wazuri wanamtumikia Mungu vizuri. Kumbe kijana anakuja kutumbukia mahali ambapo sio. Wanakuja kuulizwa binti anakuabudu, maana kwangu aliondoka, wanaona huyu mama Roki anazingua huyu, ngoja tumwache nayo. Nataka nikwambie binti akiwa hapo unaachana naye. Yeye mimi kwangu mtu akiondoka, ujue masharti yangu ameyashinda. Na masharti yangu ni malaini sana. Amka asubuhi, fanya kazi, ukimaliza lala. Hayo ndio masharti yangu, malaini kabisa. Lakini sio huko si tulikoishi, si tuliishi maisha fulani kama ya kukomolewa, ila mabinti sasa hivi hawaelewi. Yule ameangushwa na mwanaume, na hivi ninavyoongea mwanaume ameshaoa na amefunga na ndoa. Yeye ametelekezwa na watoto hawa. Hayo ndio maisha. Ukitaka ushuhuda huu, kamtafute mama mchungaji Gabu. Mama mchungaji Gabu, mke wa katibu wetu wa section. Binti yangu yule ndo najivunia kokote nakotembea. Ndo pamoja na hao wengine ambao nazungumzia hapa. Kale kalikaa kwangu kwa utulivu, kwa unyenyekevu, alikuwa anafanya kazi yake stationary, anarudi nyumbani. Baadaye alipoona stationary wanazingua zingua, akaachana kazi ya mama, mimi nafanya kazi. Kiukweli najivunia kama ni binti nimekaa naye ambaye sio mtoto wangu zaidi ya miaka 8 ni yule. Na mpaka leo kiukweli baraka zote ziende kwake na Mungu akakuzie. Unafikiri kwa nini alinitii? Wazazi wake alikuwa ni Waislamu, lakini baba yake alikuwa ni mwalimu na amestaafu. Manake hela zile zipo za kutosha, lakini binti alikataliwa. Alipokataliwa akanichagua mimi kuwa mama yake. Katoka zake Mtwara, tumekaa naye huku, tunaishi naye vizuri. Hao wengine wamedoda. Utafanyeje sasa? Huna namna. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Lakini nilikuwa nafundisha mama, eleza historia ya maisha yako, watoto wako. Kama wamefikia umri ule wa kuolewa, mwambie binti yangu kaa vizuri.
Sasa hivi kuitwa kwa binti ni kitu cha kawaida mitaani ukitembea. Lakini mimi baba yako alinikuta nilikuwa sijajichakachua, nimekaa vizuri. Vijana hawapendi mabinti waliojichakachua chakachua huko mitaani. Kaa mama, una wajibu wa kukaa na binti yako. Baba huo muda anao. Wakusema eti binti yangu mama yako saa ngapi kwanza? Huo muda haupo. Kijana pia, kama vijana wako wameshakuwa wakubwa, kaa nao, mwambie watoto wangu, kwani nyewe watoto wa kiume najua, lakini ili Mungu akupe mke mzuri, na wewe kaa kwenye nini? Kwenye msingi ulio mzuri. Nataka nikwambie Mungu ataenda kuwasaidia watoto wetu na watakuwa katika maadili yaliyo mazuri. Kitu kingine, adhabu ili kuwafundisha sheria kwenye mamlaka. Mtoto anapaswa kuheshimu mamlaka ya ndani na ya nje. Kutoka 12:12. Mtoto, umfundishe mtoto wako kwamba kujali watu wenye nini? Wenye mamlaka na kuwatii. Ajali sheria, afundishwe namna ya kujali sheria. Asifanye kosa yoyote nje na kuwaheshimu watu wakubwa na watu wadogo, wasidharau viongozi wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini jambo lingine, toa adhabu upesi. Toa adhabu upesi mara kosa linapotokea. Watoto hujifunza pale, wanajua pale adhabu inapotolewa mara anapokosea, ili kumfanya akumbuke na kuto kurudia kosa lile tena. So unasubiri mtoto kakosea toka asubuhi, wewe mama unasubiri mpaka jioni unarudi, ndio unaanza kumchapa mtoto wa miaka mingapi? Miaka 4. Mwenzako kashasahau, kashakutana na michezo mingi hapo katikati. Unamwambia umeshasahau, alafu umeambiwa sasa unarudi. Ehe, leo umefanya nini wewe? Ulichofanya kitu gani? Mama, sijafanya chochote. Kashasahau. Nimeambiwa wewe, nimeambiwa leo, nimeambiwa umefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Mama, mama unanionea, nimeambiwa fulani njoo. Kama wewe manake kosa natokea si ukuwepo. Unarudi unamuita, eti niambie, ni kweli alifanya, unakwambia. Mtoto anajiuliza kwenye akili yake, hivi ni saa ngapi nilifanya? Huko anakwambia, jamani mama unanionea. Hakuna. Hapo tunakosea. Kanuni ya watoto inasema hivi, mtoto anapokosea pale pale, umefanya nini hapa? Mama nisamee. Haya, mi watoto wangu huwa wanikimbii. Wanikimbii kabisa mpaka hivi leo wakubwa. Miaka 17, huyo miaka 16, namwambia babu kaniletea fimbo afu uje. Yaani sihangaiki kwenda kuchukua fimbo, ni hangaike kazi gani? Nenda kanichukulie fimbo. Nilikuwa nafundisha somo la malezi watoto pale kwa shirika wangu. Mwingine anasema, "He, mimi mwanangu aje alete fimbo." We, yani mtakimbiza. Nikasema nani? Kaniletea fimbo babu, uje. Anaenda kukata fimbo analeta. Haya, niambie, umefanya kosa gani mama? Umefanya kosa gani? Haya, lala chini. Na ukinisumbua tu fimbo naongeza. So mama ukifika nimeshakwambia po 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 po, utakuja kuua. Kuna mahali unapiga hasira haijengi. Inachotakiwa kwa utaratibu kabisa, maadamu kosa imetokea, afuate fimbo mwenyewe akuletee. Kuna wengine walikopa kina Pasco, mtoto wa mchungaji Merina, pia tumewalea pale. Tuliomba tukalete fimbo, wakaenda kukata vifimbo vidogo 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 vidogo. Kama haka hapa kafimbo vidogo ikaletwa. Fimbo iko wapi? Hiki hapa kinaonesha. Hivi hapo utafanyeje? Utacheka? Yaani namna kufanya unashindwa. Ila huyu hata kama ametia, hasa mimi ninaposemaga sasa subiri nikalete ya kwangu. Nacho maanisha nini hapa? Namshukuru Mungu kwa neema ya Mungu. Katika adhabu hiyo hiyo ambaye nilikuwa naendelea nao kwa sheria yangu naitaka. Eti mtoto amekosana mwacha ndani naenda kufunga. Analeta mwenyewe. Sasa hapo namwambia lala chini, alale na fimbo zangu nazozitaka. Na napiga ninavyotaka mimi. Sio kichwani, miguuni, kokote pile, hapana. Nimeshamuona kuna mama alimpiga mwanae na ni mlokole. Alimpiga kichwa wakati mimi nikiwa binti, alimpiga mwanae mpaka alikufa. Eti kisa akavunja chupa ya chai. Kwani we mama uvunjaji? Ukivunja chupa wewe, ni wewe anakupiga nani? Mimi kutoka hapo nijifunza kitu, nikasema kiukweli, siku nikipata, na mimi nikiolewa nikapata watoto wangu, sitafanya kitu kama hicho. Kwa nini? Kiliniuma. Eti chupa imevunjika na mimi pia navunjaga. Ikiteleza.
Kuna siku chupa iliwekwa mlangoni, mzee alikuwa hajaiona anapita hivi, alipiga teke chupa ikuangukia kuna na ilifariki chupa moja kwa moja. Nikamwambia haya sasa, mchungaji, ona sasa chupa umeivunja. Ingekuwa ni mtoto je? Asema ah, kwani si vinanunulika hivyo? Aliweka pale, kumbe ni binti yangu aliweka mlangoni wakati nimejifungua. Alikuwa anachemsha maji kaniwekea mlangoni. Ili sasa mimi nitoke, hajani ajua kusema. Sasa najuaga mimi ndio wa kwanza kutoka. Siku ile mimi sikutoka. Mzee anatoka na ile nguvu ya kufungua mlango kachelewa, chupa pa! Mimi nasikia huko mbele kwa mbele huko. Ikaenda kufarikia mbele kwa mbele. Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Chochote kikitokea, adhibu mtoto wako pale ambapo kosa likiwa la moto moto. Mtoto huyu hatarudia, atakwambia we. Kwa mfano kanisani kwetu kuna vitoto vilikuwa vinapita pita mbele. Kuna mzee wetu watu tunamwambia we atakupiga, ni mkurugenzi, makamu mkurugenzi wa jimbo, Mama Kimu. Mama Kimu akishamwangalia mtoto tu anarudi. Na asilimia watoto wengi wa kanisani pale aliwapiga. Akipiga anakuambia we, kwani ulikuwa na msu? Mmoja wapo ni mtoto wa huyu, mtoto wa pili wa mchungaji Merina. Alimchapa mtoto huyo, alikuwa anamsumbua mama yake, lijitu lizima linaenda kukaa kwa mama yake. Mama Kimu kavuta hivi, katoka na nje kachapa, kutoka katoka, anamwambia we, gari likiona unakuwa bwana, ile gari la Makimu lile. Ile gari la Makimu lile. Sasa tunapita wapi? Tuzungukie nyuma. Wanazungukia nyuma ya kanisa kwa sababu gari la Makimu liko pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Wameona nini? Kile kitu walichokifanya, ile kosa, ile mama aliadhibu pale pale. Mtoto anakumbuka sana ukishamwadhibu pale. Nachomaanisha hapa kwamba ni watoto, sisi hapa asilimia kubwa tuna watoto wadogo. Baba uwezo wa kupiga mtoto hana. Hivi nyewe mnajua hivyo? Mwanaume kumpiga mtoto, na siku akimpiga mtoto, siku akiamua kumpiga mtoto, mama utashika tumbo la uzazi takupasuka. Mimi nilimwona mama yangu moja, mama mchungaji ambaye niliishi kwake. Mwanae wa mwisho akienda shule alikuwa anaiba hela nyumbani, shilingi 500 500 anaiba anaenda nazo. Mama anamwambia, wewe Senya, umeiba iba hela Senya, Senya nitakupiga. Mama akanapiga, mama akanapiga. Siku ya siku alimwambia baba yake. Baba yake anamwambia kaa naye. Kumbe baba alikuwa anatunza wapi? Moyoni. We. Mama alisema siku baba alikuwepo nyumbani alichukua hela. Alimsubiri aliporudi shule. Anasema Mariamu. Anasema Mariamu, nikasema siangalii. Siangalii hapa nje, sebuleni, aliingia chumbani. Lakini anasema aliona kama yeye alijifungua kwa operation. Anasema niliona uzo utakukata, uzo unakata kabisa humo ndani ya kukaliki. Akatoka nje na akamwambia mchungaji Zefa, utaniulia mtoto mimi. Akaniambia karudi ndani. Baba hapigipigi ovyo. Na wala kelele za baba watoto hawajazizoea. Yaani baba akisema tu we, watoto wote shut up. Kimya, wamejificha. Lakini siku hajasema watoto ni kama vipanya, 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 vinapita pita pita pita. Subiri sasa baba arudi siku hiyo mapema. Mama baba akaanza kupiga watoto. Utasema hivi mzee hajui kama mtoto huyu ni wa kwake. Hajui kweli. Yaani unajisemesha ndani. Mungu Bwana Yesu atusaidie watu wa Mungu. Haya, wewe ndio nataka nikupeleke mahali fulani hivi. Kuna kitu nilikuwa nakitafuta hapa. Ehe. Adhibu kulingana na kosa alilofanya. Yohana 19:11. Kama kaiba, usimpige kama mtu aliyemuiba kuku. Yaani unampiga kiasi kwamba mpaka unamuua. Hakikisha adhabu yako unaitoa iwe na kiasi. Mwanamke, adhabu yako unatoa uwe na kiasi. Jambo lingine, adhabu kulingana na mtoto husika. Mtoto husika unamaanisha nini? Usimwadhibu mtoto mtukutu sawa na mtoto mpole. Mtoto mtukutu adhabu yake ni tofauti na mtoto mpole. Na mtoto mpole huwezi ukamwadhibu na mtoto mtukutu. Huyu mtukutu adhabu yake inaongezeka kwa sababu ya ule utukutu wake. Kwa hiyo unapofanya hivyo mtoto usio kusema huyu ni mpole anafanya hivi, hapana. Ukifanya hivyo itakuwa kidogo mama utakuwa umekeuka kasheria fulani hivi. Naomba Mungu atusaidie. Lakini jambo lingine, mnapomwadhibu mtoto mshirikianeni. Mshirikiane wewe na mwenzako, baba na mama, mshirikiane kumwadhibu mtoto.
Kuna wamama hapa, naomba niseme kidogo hapa. Kuna wamama baba akiwa anamwadhibu mtoto, mama anaingilia kati. Niachie mtoto wangu, niachie mtoto wangu. Unamharibu. Yule mtoto atasema mtetezi wangu ni nani? Mama. Yule mtoto hata msikiliza baba yake tena kwa sababu ya yule mama, namna ulivyofanya, namna ulivyomwadhibu. Sisi kwetu tulisema hivi, nilikuwa na mwadhibu mimi na mwadhibu mimi, lakini huwa tunaadhibu wote kwa pamoja. Na ndio maana mwanangu baba akimpiga mimi nikiwa sipo, hakuna mtoto ambaye ataniletea mashtaka. Eti mama ulivyoondoka baba alinipiga. Aka haipo hiyo kitu. Kwa nini? Mwanzoni ilitaka kama kunilemea fulani hivi, nikiona sinajua mtoto wa kwanza tena, jamani jamani ndio uchungu, nakwambia ndio uchungu, kana kwamba mimi ndio nilizaa dunia nzima. Mtoto akileta kona, naomba bajeti, mwache kwanza bwana, mwache, msamee tu, msamee. Hiyo ikapita. Siku ya siku nakwambia alivyompiga, nikamwambia mchungaji, utaniulizia mtoto mimi? Baadaye nikajifunza somo haya Dodoma, kati mwanangu akiwa na miezi 6. Nikasema la, unajua mwanamke ulioko hapa wewe una faida sana. Wale ambao hawajafika watawaponda ponda watoto wao, ila wewe ulioko hapa faida ipo. Na mimi nilipokea faida nilipokuwa kwenye kambi. Baba anapomwadhibu mtoto, mimi mama nakaa pembeni, kama sioni kabisa na sio naingia ndani, niko hapo hapo naangalia, kama na chati niko na chati zangu, hata kama si chati nafanya fanya tu hivi kana kwamba naangalia kitu. Wanamaliza wenyewe hapo hapo, wakishamalizana wasana, yani mtoto anaangalia kesho yake. Sasa hao wengine wakubwa waongee, huyu mdogo huyu wa kike kipiga na kwambia, sasa bwana nilikuwa napigwa na baba pale alafu hujanitetea. Namwambia kwani wewe ulifanya nini? Mimi sikufanya kitu, amenionea tu. Ako kadogo kanaongea sana kuliko kaka zake. Kwa hiyo siku moja nikachukua nikamwambia mchungaji, experience umeniambia umempiga hajafanya kosa. Kama nilimchonga. Wewe hujafanya makosa, baba nisamehe, anapiga magoti. Baba nisamehe, baba nisamehe. Umeniambia amekupiga baba yako bila kosa. Manake huyo mtoto nilivyomrudisha pale alivyoomba msamaha, akamwambia haya, mwambie mama yako kosa. Akaanza kuniambia A to Z. Nikasema haya ulivyoniambia, angekuwa mwingine ningekaa naye afu ningeenda kumwambia eti mchungaji, kumbe mimi nikiondokaga unapiga piga watoto wangu eh. Ina maana baba hana haki kumpiga yule mtoto. Kutoka pale kwa experience nilikomesha ile tabia kabisa. Nikirudi sasa hivi kama kapigwa hasemi, yuko kimya. Alafu usiku baba yake ananiambia hajakwambia nilimpiga leo kafanya hivi na hivi na hivi. Nikamwambia hajaniambia. Wale wengine wakubwa hata wangepigwa huko nje na watu baki, watu wengine yani wamama wale wa zamani. Unajua wanawake, naomba tulijue kitu hiki. Kwa karne ya sasa tulionayo, usipolia na Mungu na watoto wako, tutakuja kulia vilio vya mbwa. Hivi unajua kilio cha mbwa? Mbwa aliyepigwa, aliyerushiwa jiwe likalia ngo, utasikia anatokomea huko. Ndio kilio tutakachonia sisi. Na maanisha nini? Sisi wa zamani tulilelewa na wazazi wa aina mbalimbali. Mama huyu akimkuta watoto wangu anawafahamu ni watoto wa Roki, Penina haoni shida, anawachukua na anawapiga na wanakaa kimya na wasemu. Leo hayo yapo. Kanisani tu pale pale. Mwalimu wa watoto amemchukua mtoto amempiga. Mama akitoka ibadani mtoto amwambia, mama, mimi pale mwalimu nani? Mwalimu Penina kanipiga, mama kanipiga mwalimu. Yule mama sasa na mwalimu Penina hawaelewani tena. Na ni washirika wote pale kanisani. Nataka nikwambie mwanamke, hayo sio malezi, hayo ni mauaji, tunaua watoto wetu. Mtoto ungerumika kanisani kwangu, nimewaambia kwamba walimu wa watoto, mashemasi, yani mtu yoyote ni ruksa kumpiga mtoto ambaye anakosea. Huyu hao watoto wa mtindo huu tutawalea wote, lakini ukisema wewe kama wewe mtoto anafanya kosa wewe haupo. Mimi kuna mama mshirika alimkuta watoto wangu wamepanda juu ya matofali mengi ambayo gari imeleta, watoto wakaanza kuporomosha yale matofali, yanaporomoka. Yule mama anafika pale akawadaka, alafu akaweka chini, akachukua fimbo akawachapa. Hawakuja kuniambia. Mpaka alivyokuja kuniambia, mama, leo nimewapata, nimewapiga watoto wako, nimeokota wanafanya hivi na hivi. Nikamwambia mama, watoto wangu nimeshaelekeza, wakifanya makosa kokote pale, kama ni kosa ambaye hajaonewa, hawaji kusema, wanakaa kimya, wanakaa tulia, wanatuli tuli kila kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tunapoenda kumalizia, Wewe una wajibu wa kumwombea mtoto wako, wewe kama mama. Ukirudi katika Mithali 10 mstari wa kwanza, Biblia inasema mtoto mwenye hekima amfurahisha babaye, mtoto mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Na mzigo wenyewe ndo haya yote ambayo nimeelekeza. Kama hutamwadhibu mtoto katika njia iliyo sahihi, ukamwacha mtoto wako, nataka nikwambie wanawake, tutajuta. Sasa hivi mtoto wa kwako hata kama anazini pale, watu hawamsaidii kwa sababu watakwambia si mtoto wa fulani yule, ukimgusa hey. Alafu watu wanakaa na ile dhambi moyoni. Tukisema we itakuwaje? Basi hata wangesema ili si tujue, utembei na watoto wako huko kazini, utembei na watoto wako mjini. Sasa hivi watoto wetu wako huko, wako mbali, wako kwenye masomo yao huko. Kule kule wakienda wanakutana na marafiki waovu. Sasa hivi watoto wao kwa wao ni mashoga. Hivi wewe hujawahi kusikia? Lakini hawasemi, wako kimya. Kwa nini? Mtoto wa fulani watajuana mbele kwa mbele. Dunia hii wanawake ni dunia mtindo upi? Tusipolia na Mungu wetu, Mungu awatunze watoto wetu, wanawake hatutabaki hivi tulivyo. Tutakufa tukiwa ngali hai. Tutakufa kabla Yesu hajarudi, kabla wakati wetu, kwa sababu mambo yanakuwa ni mengi, majukumu yanaongezeka, shida zinaongezeka, tabu zinakuwa ni nyingi, maumivu ni makubwa. Hebu tusimame kwa wakati huo, tuende tukamwombe Mungu wetu. Tusimame kwa wakati huu, tuende tukamwombe Mungu, tukamwambie Mungu atusaidie sisi na watoto wetu. Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe, Mungu atupiganie. Maumivu ya watoto wanawake ni maumivu makubwa. Mimi mwenyewe nayajua, najua maelezo yake, hata wewe unajua. Ikatokea mwanao ni shoga, mtoto wa kiume umemlinda, umemtunza, hapo ulipo anaenda chuoni, mtoto anarudi anakuwa shoga. Mwanamke utalia kilio gani? Baba ataondoka, atakuondoka, ataondoka nyumbani na hakuagi. Ataondoka kokote anakokwenda wewe hulijui, wala hata hakuagi. Lakini mtoto yeye anatamani mtoto mwenye hekima, mtoto ambaye anamfurahisha baba yake. Hebu tamani kuomba wewe binafsi ndani ya moyo wako, waombee watoto wako, mwambie Mungu, na watoto wangu wadogo, ninahitaji malezi yako, mimi peke yangu siwezi, nahitaji msaada wako. Mungu nisaidie, niwezeshe. Asilimia kubwa hapa tuko kwenye watoto ambao wanalea. Ni wakati wako mwanamke kujitoa, ni wakati wako mwanamke kujiongeza. Waite watoto wako. Ukishampa adhabu, hebu baadaye mkumbatie, mwambie mwanangu, nilikupiga kwa sababu ya kosa hili la hili umefanya. Huyo mtoto atajua kwamba kumbe mama hajanipiga tu hivi bure bure, kumbe kanipiga kwa sababu ya kosa ambayo nimefanya. Na huyo mtoto anajuta, unamwombea, unamuongoza sala ya toba. Nataka nikwambie mtoto huyu hatarudi nyuma, na huyo mtoto ataendelea na wokovu, na mwisho siku atakwambia we, kama sio fimbo ya mama sijui ingekuwaje. Bwana Mungu, nashangaa kabisa jinsi wewe kwa maul nyota huru. Haleluya. Mwavyo kwa roho yangu oh, jinsi wewe Bwana wangu, roho yangu, roho yangu, jinsi wewe roho yangu. Baba, tunakutamani wakati huu kwa ajili ya watoto wetu. Tunakutamani kwa ajili ya watoto wetu, Mungu wetu. Tunakutamani kwa ajili ya watoto wetu. Hebu mwanamke, paza sauti yako hapo ulipo. Paza sauti yako mwanamke. Tunao watoto bado ni wadogo, wengine bado wanazunguka huko na kule. Hebu watamie watoto wako, watamie watoto wako katika maombi yako mwanamke. Wewe ni mwanamke mwenye mzigo. Ile swali ambayo iliulizwa katika Biblia ya kwamba mtoto mpumbavu ni mzigo wa mamae, nataka nikwambie hilo halijaandikwa na mchungaji, haijaandikwa na mtu yoyote, ni Mungu aliandika, kwa sababu Aliona vitu, aliona matokeo ya malezi ya watoto yanatoka kwa mwanamke. Malezi ya watoto yanatoka kwa mama. Utunzaji wa watoto unatoka kwa mama. Nataka nikwambie mwanamke ni mtu wa kujiongeza. Usitamani watoto wako kupotea, usitamani watoto wako kupotea. Kuna mama moja aliniambia mtoto wake alipata ujauzito akiwa ndani ya kanisa. Mama mwanamke mwenzetu akasema alipopata ujauzito baba alimfukuza nyumbani, akamwambia simtaki tena mtoto huyo, huyu mtoto ni wa kwako, kwa nini hujamfundisha? Nataka nikwambie mwanamke, kabla haijafikia kokote huko, hebu kamwambia Bwana hatutetee watoto wetu, hatulindie watoto wetu, hatutunzie watoto wetu, hatufunikie watoto wetu. Biblia inasema mtoto mwenye hekima amfurahisha baba. Hiyo hekima haitoki kwingine, ni wewe mwanamke na unatafuta mtoto huyo atoke kwenye upumbavu, halafu unafurahisha mamaye. Hebu katamani wewe watoto wako wafikie hatua fulani ya kumpendeza Mungu. Usitamani kuona mtaani watoto wako anaambiwa mwizi, anaambiwa kibaka, anaambia huyo mtoto wako ni shoga. Kuna vitu vinaumiza duniani. Yesu tusaidie, Yesu tusaidie wanawake, Yesu tusaidie wanawake, Yesu tusaidie wanawake. Tuko hapa wanawake, Yesu, wanawake wa Tanzania tunalia kwa ajili ya watoto wetu. Yapo mambo mengi mwanamke, nataka ni kwamba ikatokea mtoto wako amekuwa shoga, uso wako utauficha wapi? Uso wako utauficha wapi? Mtoto wako ni shoga, amekamatwa, ama ameharibu mtoto wa mwenzio. Mama, utalia kilio na utarudi ndani ya nyumba. Ukirudi ndani ya nyumba, baba anamwambia shoga yako, jina inabadilishwa tena, anaambia mwanao shoga huyo, utajua na mtoto wako. Mwanamke, nataka nikwambie hapa, somo tumefupisha tu, nataka nikwambie ukirudi katengeneza somo lako, kaa na watoto wako, watoto wakuwe katika kichwa cha Bwana, watoto wakuwe katika kichwa cha Bwana, watoto waendelee na mafundisho yaliyo sahihi. Mwambie Bwana akukumbuke, mwambie Bwana nikumbuke, mwambie Bwana nitunzie watoto wangu, wako mbali na mimi, wengine wako vyuoni, wako mbali. Mwambie Bwana tusaidie, mwambie Bwana tutunze. Baba, tutunze watoto wetu, tutunze watoto wetu, tutunze watoto wetu, tutunze watoto wetu Yesu. Watoto wetu watunze Bwana, tutunze watoto wetu jemedari. Raibo shaka raba, rababosaya, rababosaika, ribo shaka rabo. Yesu, tutunze watoto wetu. Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Jehova, tunakuhitaji Elishadai. Tutunze watoto wetu Mungu wetu.
Asante Yesu mwaminifu, tunakushukuru e Bwana kwa kuwa umesema na mioyo yetu Mfalme. Libarikiwe jina lako. Asante Bwana kwa kumtumia mtumishi wako. Asante Yesu kwa kuwa umetukumbuka wanawake kwa habari ya malezi ya watoto. Libarikiwe jina lako Kristo. Tunakushangilia Bwana kwa kuwa Mungu umetukumbuka. Tunakushangilia Jehova, tunasema asante, tunarudisha sifa na utukufu mbele zako Kristo, kwa kuwa wewe ni Mungu mwema katika maisha yetu. Unatuwazia yaliyo mema Bwana. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Shangilie Bwana kwa makofi. Mungu yupo kazini kutusaidia dunia inavyowayawaya na kuhangaika na kuharibika, lakini Bwana anatukusanyisha tena na kutuambia maneno kama haya ya malezi ya watoto. Tukae. Mungu akubariki mwalimu wetu, mtunza hazina wetu wa section, kwa somo zuri toka jana umetuhudumia kwa moyo wa ibada. Mungu amekutumia kwa nguvu kabisa, na leo pia somo la malezi ya watoto Bwana tumeendelea kumuona mahali hapa akimtumia mwalimu na sisi tumepokea. Mungu awabariki wanawake. Najua haya yote Bwana ana makusudi na maisha ya watoto wetu ili wawe ni watoto bora katika jamii hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wanawake.
Basi wakati huu tutapata wimbo wa kusifu na kuchangamka kidogo mbele za Bwana. Lakini siku ya leo ni siku ya Ijumaa, ni siku ya maombi. Kama taratibu zetu za TAG tunakuwa tumefunga kwa masaa 12. Lakini sisi leo wanawake tumejitoa kufunga kwa masaa 24. Tutapata kifungua kinywa kesho asubuhi. Lakini kama wewe uko mahali hapa, nilitoa tangazo mapema, una mtoto, una umwa, unatakiwa kula, basi onana na mwenyeji kiongozi Mama Ibra, atakusaidia usije ukapata changamoto yote ya chakula. Amina. Basi wakati huu na tuko kwenye maombi, tumefunga na masomo yanavyoendelea, tunavyomuita Bwana kwa ajili ya somo lililokuwa la kwanza la utoaji, tumeendelea kuomba, tuko katika hali ya uwepo wa Mungu na Roho Mtakatifu akituhudumia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitakaribisha praise team, tutaimba wimbo wa kuchangamka wa kusifu. Baada ya hapo, mwalimu wetu wa kipindi cha mwisho cha tatu atakuwa anasimama kutufundisha. Mwanamke, andaa moyo wako tena kupokea kwa Bwana, kujifunza kwa habari ya ndoa zetu. Ndoa zetu zinawayawaya, ndoa zetu tunazijua wenyewe, lakini Bwana yupo kazini kutusaidia. Hataki kuona ndoa za watakatifu zikipata shida. Ndiyo maana anatuletea mambo kama haya, makongamano na walimu wazuri ili kutusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karibu praise team, tuimbe wimbo wa kusifu, alafu tuende kwenye kipindi chetu cha tatu.
Amina, tusimame tumsifu Bwana. Bwana wa mabwana